Timu ikaanza kupush kwenda mbele zaidi kwa place wale Dodoma. Dodoma walikuwa wanakabiwa kwenye ile low
Kile tunachokiita siku zote makosa ya kibinadamu ya waamuzi wetu, Simba angekuwa anaweza
na kushambulia kwa kushtukiza, yaani kwa Kiswahili kizuri wanaita counter attack. Pale ambapo Simba wanakuja kushambulia, yeye anatengeneza kama pyramid au Christmas tree kwamba wanakuja wanafungua.
Wote tumeshuhudia Chama akikosa goli la wazi, tumeshuhudia Libasse Gueye akikosa goli la wazi, tumemshuhudia Nickson Kibabage akikosa goli la wazi. Karibu kila Karibu Efatha Talk, mahali pekee ambapo tunafanya uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, bila kusahau sanaa na michezo. Leo kama kawaida utakuwa nami Shitindi Venance, niko na ndugu yangu tukiendelea kuchambua masuala mbalimbali. Karibu boss.
Asante sana. Leo utakuwa nami mchambuzi Meshack Hamis, bila kusahau mada ya leo ambayo tutakuwa tumeiweka mezani. Karibu.
Asante. Kabla tujaanza mambo mengi, leo bwana Simba Sports Club nyama alikuwa pale mjini Arusha akipambana dhidi ya mpinzani wake wa hivi karibuni. Mimi namuita mpinzani wa hivi karibuni kwa sababu kwa siku za usoni Dodoma Jiji ameonekana kuwa kisiki mbele ya Simba. Na leo hii Simba alikuwa anakutana na Dodoma Jiji katika mashindano ya CRDB Federation Cup ambapo katika hali ya isiyo ya kawaida Dodoma Jiji alionekana mapema sana kupata goli la kuongoza na baadaye mechi kuwa ngumu kwa upande wa Simba katika kipindi chote cha kwanza, na katika kipindi cha pili Simba akarudi na nguvu nyingine akichomoa goli la kwanza, akiongeza goli la pili na baadaye goli la tatu katika kipindi cha pili. Nini unakizungumza katika mechi ya leo?
Mechi ya leo nitaizungumzia kwa vipindi viwili. Kabla mechi ijaanza kulikuwa na presha kubwa. Ikumbuke mechi iliyopita ya ligi kuu ambayo alichezea Dodoma, walitoka sare tasa ya bila kufungana. Mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa na mechi ambayo ilikuwa na uhitaji kwa Simba kwa kupata pointi tatu. Lakini mechi ya leo ilikuwa ni mechi kwa ajili ya kufuzu 16 bora kuelekea robo fainali ya kombe la CRDB la shirikisho nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa mechi ya leo pia ilikuwa imebeba hisia kubwa sana kwamba je, Simba atapoteza au atasare kama anavyosare siku zote, ingawa mechi ya leo ilikuwa ni knockout. Kwa mechi ya leo kipindi cha kwanza tathmini yake ilivyokuwa, Simba walicheza kiwango cha chini. Kwa nini? Kwa sababu dakika ya 9 na sekunde 44 Dodoma walipata goli lililotokana na uzembe wa mabeki, ndio wanafanya clearance, ikatokea rebound, akaupata mchezaji wa Dodoma akafunga goli ambalo limeweza kudumu mpaka kipindi cha pili. Kipindi cha pili kidogo Simba amekuja kufanya mabadiliko. Kuna baadhi ya wachezaji waliweza kutoka haswa kwenye eneo la kiungo. Neo Maema alitolewa, lakini vile vile Kagoma naye aliweza kutolewa. Kwa hiyo timu ikaanza kupush kwenda mbele zaidi kwa place wale Dodoma. Dodoma walikuwa wanakabiwa kwenye ile low block pamoja na mid block. Kwa hiyo mashambulizi mengi wakatengeneza kama kuyaziba, kitu ambacho kilileta impact. Simba akapata magoli mawili, lakini baadaye akaja akapata goli la tatu kutokana na yale makosa ya Dodoma.
Sub ya moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika mechi iliyopita ambayo unaizungumza ya sare tasa, sub ya Edgar ilipofanyika Dodoma kwa siku ya leo ilionekana kuto kuzaa matunda kabisa, ukilinganisha yule Edgar tuliyemwona katika mechi ya ligi na Edgar tuliyemwona leo. Labda nini kilikuwa shida? Je, ilikuwa ni mbinu ambayo mwalimu alikuwa nayo ya kukabia chini ambayo ilifanya Edgar asionekane, kwa sababu siku zote tumemwona akiwa anakimbia pembeni kuelekea kwenye lango la mpinzani ambaye ni Simba. Leo hatujamwona kabisa Edgar akifanya vizuri. Hii ilikuwa ni mbinu ya mwalimu au ilikuwa ni kitu gani?
Mfumo ambao aliingia nao leo mwalimu wa Dodoma aliingia zaidi kwenye kipindi cha kwanza kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza, yaani kwa Kiswahili kizuri wanaita counter attack. Pale ambapo Simba wanakuja kushambulia, yeye anatengeneza kama pyramid au Christmas tree kwamba wanakuja wanafunguka wanashambulia Simba. Kwa hiyo kwa leo Edgar alikuwa anacheza kwa tahadhari, lakini na mfumo ambao aliingia nao kipindi cha kwanza ulikuwa sio supportive kwa mchezaji kukaa tu eneo moja, kwa hiyo lazima ana Na kushuka, anapanda na kushuka.
Nini kilibadilika katika kipindi cha pili ambacho kilikosekana katika kipindi cha kwanza, hasa tukizingatia kwamba Simba katika kipindi cha kwanza walikuwa na shot on target tatu, kati ya hizo hakuna goli. Shot off target nne, kati ya hizo hakuna goli. Lakini Dodoma walikuwa na shot on target moja tu ambayo tayari ilikuwa ni goli na hawakuwa hata na shot off target. Simba wakiwa wanapata kona nyingi, zaidi ya kona nane zimetengenezwa katika kipindi cha kwanza peke yake. Lakini pamoja na haya yote tumeshuhudia Chama akikosa goli la wazi, tumeshuhudia Libasse Gueye akikosa goli la wazi, tumemshuhudia Nickson Kibabage akikosa goli la wazi, karibu kila mtu, Selemani Mwalimu akikosa goli la wazi katika kipindi cha kwanza. Inaonekana kwamba Simba walikuwa wanashambulia, wanafika golini, lakini hawawezi kufanya hiyo finishing yenyewe. Lakini Ahoua pia tulimwona akikosa goli. Sasa tukasema kama Simba wameshindwa kufanya finishing katika kipindi cha kwanza, nini kilibadilika katika kipindi cha pili kiasi kwamba nafasi walizozitengeneza asilimia kubwa walizifanyia kazi na kufanya finishing? Kwa mfano ukiangalia kuanzia dakika 53 mpaka dakika ya 70, karibu nafasi zote tatu walizotengeneza Simba zote zilikuwa ni magoli. Nini kilibadilika?
Kilichobadilika zaidi ni eneo la kiungo, kwa sababu kipindi cha kwanza Dodoma alikamata kiungo. Kwa hiyo kipindi cha pili baada ya kutoka Neo Maema eneo lile na kutoka Kagoma kidogo, Simba wakaanza kupanda kupeleka mashambulizi. Ndio maana unaona magoli yote matatu yamepatikana kutokana na shinikizo kwenye eneo la Dodoma. Lakini pia kipindi cha kwanza Simba alishambulia sana, umiliki wa mpira ulikuwa kwa asilimia 60 kwa 40. Shoot off target, on target walipiga tano, nadhani Dodoma walipiga moja ambayo ilizaa goli dakika ya 9 kipindi cha kwanza. Kilichobadilika kingine ni faida ya kutumia ile mipira ya kona. Mfano kipindi cha pili kile walikuwa na press sana Dodoma kule kwa, ndio maana magoli kama mawili hivi yametokana na makosa ya safu ya ulinzi ya Dodoma.
Je, tunamwona wapi mnyama? Maana kama anaweza kwenda robo fainali anaweza kukutana na Azam. Na siku za hivi karibuni tumeona mechi ya mwisho ambayo amekutana Simba dhidi ya Azam ilikuwa ni mechi nzito kweli kweli. Kama isingekuwa kile tunachokiita siku zote makosa ya kibinadamu ya waamuzi wetu, Simba angekuwa anaweza kushinda ile mechi. Sasa tunamuona wapi Simba? Tutegemee Simba akivuka hatua hii kwenda hatua nyingine au tutegemee akichechemea?
Kwa mchezo ambao ameonyesha leo wa kushinda kwa spirit, mpinzani atakayekutana naye robo fainali, maana robo fainali ni timu nane. Kwa hiyo leo Azam na Simba walikuwa wanakamilisha ile idadi timu nane. Kwa hiyo mpinzani atakayekutana naye atakuwa ni mgumu. Kwa akicheza kwa spirit aliyocheza kama leo kipindi cha pili, Simba atafanya vizuri, lakini atakutana na ushindani mkubwa.
Asante, karibu Efatha Talk, mahali pekee tunajadili masuala haya. Unaweza kucheki YouTube kwa jina la Efatha Talk, lakini pia unaweza kwenda TikTok kwa jina la Efatha Talk, unaweza kwenda Instagram kwa jina la Efatha Talk na pale mjini Facebook kwa jina la Efatha Talk. Karibu Efatha Talk, mahali pekee tunazungumza kwa huru na amani.